Mpenzi mtizamaji, hope upo vyema kabisa na unaendelea kufanya vizuri kwenye chochote kile ambacho utakuwa unafanya kwa muda huu, na as usual, mie kazi yangu kubwa ni kuhakikisha na kuletea stori zote mob ambazo zitatrendi na kufanya headline kwenye mitandao la kijamii. Lakini ukiacha hivyo, pia nina zile nyeti za ndani kabisa, za ndani ndani kutoka vipande tofauti tofauti. Unachotakiwa kufanya ni kuwa hapa ili uweze kuzijua tu. Hii niliyokuletea ni ya moto, yani ya ndani ndani kabisa, ikimuhusu bibie Queen Darleen, mrembo ambaye ni first lady wa WCB Wasafi na dada kindakindaki wa Diamond Platnumz. Kama unavyoona mwenyewe saizi, hiyo ndo nyumba anayoishi Queen Darleen, ambaye mwanzo alikuwa anaishi mgorofani. Mambo yalikuwa bulbul, mambo yalikuwa mazuri sana, hali ya uchumi iliruhusu na kila kitu kilikuwa sawa, lakini mpaka hivi sasa tunavyoongea, maisha ya Queen Darleen ni magumu kinoma noma, cause alitimliwa sehemu ambayo alikuwa akiishi mwanzo. Nakumbuka zile heka heka, kaenda mpaka hii sehemu ambayo saizi mnaiona, sehemu ambayo sio ya hadhi ya Queen Darleen ukizingatia ni star, tena star, ukiacha yeye kuwa star ni dada wa star mkubwa Diamond Platnumz. Nyumba ndo kama hivyo inaonekana wazi kabisa, haina kila kitu. Sasa wiki kadhaa zilizopita zilizotufikia za ndani, alitimliwa huko kwa sababu ya kuto kulipa kodi, kashindwa kulipa kodi, na eneo ambalo alikuwa akiishi ni kodi kidogo tu, lakini imemshinda na ametimliwa, amerudi kwao. Maskini ya Mungu, huruma huruma jamani, ni huzuni sana, lakini pia Isiaka Mtoro huduma hatoi kabisa. Ndio maana mnaona Queen Darleen unene anauona kwa wenzie tu, amekonda, anazidi kukonda na maisha yanazidi kumuia magumu. WCB Wasafi ndo kabaki kama gelesha tu, hana lolote lile analolifanya huko, wamemtenga, wanabaki kumnafikia tu mpaka hivi tunavyoongea. Mume wa kwake Queen Darleen na Sabra Isiaka, kama mnavyojua, yupo zake huko Kenya mpaka saizi na hajarejea Tanzania, ndio maana haonekani na yeyote kati ya wake zake hawa wawili, na so wanawake wake wanapitia tabu za hapa na pale cause mume hahudumii. Kinachombusti Sabra kwamba yeye ni mfanyabiashara, kama mnavyojua ana biashara zake amekuwa akizitangaza sana, na hizo ndo zinamsaidia yeye kwenye mambo yake ya kuishi, na ndo maana hateteleki kama Queen Darleen. Of course Queen Darleen si mnajua anategemea mziki tu na ana muda mrefu sana hajaachia ngoma yoyote ile, hana shows, yani yupo pale WCB Wasafi kama jina tu. Na ukizingatia pia kwa upande wa pili kesi ya mama yake Queen Darleen, kama mnavyojua tayari hukumu imetolewa, inakwenda kutolewa. Kesi ya mama yake inatolewa hukumu tayari imetolewa, ni kunyongwa. Sasa mambo ni magumu sana, lakini pia kama mnavyojua mke mkubwa kinachombusti Sabra, kinachombusti ni hizo biashara na zilizotufikia. Kuna muda ambao mpaka Queen Darleen anamuomba Harmonize pesa, anamuomba msaada Harmonize, na kwa sababu anamuomba msaada Harmonize, WCB Wasafi wanamuona kama mnafiki kwenye hiyo timu yake. So mambo ni magumu sana, na hata mke mkubwa anaishi nyumbani kwao Magomeni, japokuwa anaendesha biashara, lakini kwa Queen Darleen hali ni mbaya, anaomba msaada mpaka kwa Harmonize, na hiki ndo kimewafanya watu wa WCB Wasafi wakamtenga hivi, wakidai ni mnafiki. Sasa mjiulize sasa, kwa ilivyo tu WCB Wasafi kweli ni ya kukosa hela ya kumtunza Queen Darleen. Amekuwa wa kuomba mpaka vishilingi 20,000 kwa watu na bado wanampotezea. Anaomba 20,000, wanaishia kumsema na kumwanika kwamba anakuwa omba omba. Star kama Queen Darleen sio wa kukosa 20,000, elfu ngapi? Hizi ni pesa ndogo sana kwa yeye, ukizingatia Diamond Platnumz kila siku anajiproud huko mambo mazuri.
Hali ni mbaya sana kwa Queen Darleen kiufupi, anahitaji sana tumbusti kwa kumwombea aweze kurudi sawa na mambo yake yakae sawa, lakini hali yake kiuchumi ameyumba sana na anaishi maisha magumu sana. Amekuwa ni mtu wa kutangatanga, kutimliwa kodi kila mara, yani kama vile katupiwa jini kisirani, gundu zimemjaa, hali yake si shwari, amekuwa ni wa kulia. Na ndio maana saizi toka zile mambo za kuonekana kachana na Isiaka Mtoro, Queen Darleen anakonda daily. Imefika mpaka hatua Queen Darleen huyu huyu anaanza kuakti na kuanza kutafuta kutengeneza hizo kiki hata ili mradi zimsaidie kurudi na kuonekana na kukumbukwa na watu. Mambo ni magumu sana. Naona kipindi fulani aliakti kwamba karudiana na Isiaka Mtoro na akatengeneza headline sana, lakini watu wakamuumbua baada ya kuonekana video design fulani kama mtoto alikuwa bado mdogo sana. Ukiacha hivyo pia juzi tu Queen Darleen kajimwamba fai mwenyewe kwa social media akidai kwamba mambo mazuri, kapata mtu anampenda sana, lakini kiufupi hamna mtu ambaye amepatikana na hakuna mtu ambaye amemuelewa. So mambo ni mazito sana kwa Queen Darleen kiufupi na hayaeleweki kabisa. Sasa sijui ni kitu gani ambacho kitakwenda kutokea kwenye kila kitu ambacho saizi kinaendelea kwa Queen Darleen na maisha ambayo anaendelea kuyaishi, lakini pia mwafaka wa kila kitu ambacho kinamhusu. Lakini tu pia kitu kimoja ambacho mie na uhakika nacho ni kwamba nikijua kuna lolote jipya limetokea, mie kama kawaida sito hesitate kupita hapa ili nije nikujuze kile ambacho kinaendelea. Sasa ili uwe wa kwanza kupata update, unachotakiwa kufanya wewe mpenzi mtizamaji ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupewa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Lakini pia kingine nataka unipe maoni yako kwenye hili la Queen Darleen. Unayaonaje maisha ya Queen Darleen, heka heka ambazo anapitia, record label ambayo amesainiwa, ukiacha hivyo ndugu zake walivyo na maisha anayoishi, kwa upande wako unaona nini hasa tatizo? Niambie kile ambacho unafikiria hapo kwa box la maoni, nitapita nisikie mtizamo wako. Lakini kwa sasa sina lingine la kukwambia zaidi na kupenda sana na kuthamini, lakini pia na kuaga kwa heri.